Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado ni mengi sana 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 sana. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameingilia kati bifu la Zari Boss Lady pamoja na Fantana. Ambapo huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz alikuwa anajulikana East Africa mwaka 2010 mpaka 2011. I remember nyimbo zake Nenda Kamwambie, Nitarejea zilikuwa ni most popular songs in Kenya. Anasema mpaka tulikuwa tunaweka Skiza tunes. Nilinunua simu yangu ya kwanza huo muda na nikadownload nyimbo za Diamond Platnumz kama vile Mawazo, Nitarejea, Kamwambie, then ikaja Nataka Kulewa na Kesho. Ambapo anasema kwamba baada ya pale ikaja My Number One ambayo alimshirikisha Davido, nikaichukua na yenyewe. So hapo kuanzia hapo akaanza kupata multiple international awards ambazo ilikuwa ni mwaka 2013 na 2014. Sasa huyo mumama akaingia kwa picture mwaka 2014 au 2015 hivi mwanzoni, anakuja kutuambia eti yeye ndo alimfanya Diamond Platnumz kuwa famous East Africa. Hebu acha nicheke mimi. Kesho atasema yeye ndo alimfunza kupumua. Huyu akaja mwingine akasema kwamba nawaza Fantana na huyu Chibu wakipata mtoto atakuwaje na ile midomo yao. Akaja akasema yani Zari anadili na wanaume wenye hata mimi siwezi dili nao kwa umri wangu huu mdogo. Zari hajioni yeye ni mrembo, lakini anatoka kimapenzi na wanaume wananuka mkojo. Anasema kwamba da, namuonea huruma sana, hata baada ya kutoka kwa celeb mkubwa kama Diamond Platnumz Zentha hii anadili na maboy wa high school da. Akaja akasema fact 100%. Mange Kimambi akaja akamwambia, akaja akasema wi, umenikumbusha enzi za kuomba big money. Sijui zile chati bado zipo wapi jamani. Akaja akasema kwamba Zari huwa anasema ako na confidence zake, but wanawake wanaofanya surgery wanakuwaga insecure na miili yao. Zari Boss Lady anasema kwamba hukufanya Diamond Platnumz akawa famous, point of correction. Akaja akasema kwamba Team Zari piteni kimya tu hapa msije mkafa kwa pressure mkasingizia Mange Kimambi kawaua. Kasa kwamba Mange Kimambi anasema kwamba thought you were smart, angalia sasa umetoa kiki for free. Diamond, Zari na Fantana wanakucheka huko WhatsApp kwenye group lao la Young Famous and African. Show iko scripted, wewe unadhani ni kweli? Diamond Platnumz na Zari wako in good term. Anasema Fantana na Zari wako in good terms. Anasema wana cheers kwamba wana chase crowd ndio watu wanaenda weka watch show yao. Huyu akaja akasema kwamba acha mengine akupite Zari, Faiza Ali, wewe ni nani bwana, unajua kila maisha ya mtu. Akaja akasema Zari is better, Zari is far better. Anasema kwamba uncountable times. Huyu akaja akasema kwamba wewe Mange Kimambi na huyo Fantana hamumuwezi Zari. Kwa wewe Mange Kimambi na hako kawigi kako ka mwaka 2000 pamoja na ufunge mdomo wako utakuwa mchawi wewe. Akaja akasema but Zari Boss Lady ni mwanamke ambaye kaolewa jamani. Anasema kwamba na tunajua Diamond Platnumz yuko na Zuchu. So haya yote ni wanadanganya tu. Akaja akasema kwamba na Diamond Platnumz nadhani kabisa hapa anamdanganya Fantana. Akaja akasema kwamba hivi ni kama uliwahi kuambia hii show ipo scripted eh? Sasa mbona leo unasema Tukinao amekutana na kiboko yake? Akaja akasema kwani ungenyamaza ingelikuwaje Mange Kimambi? Yaani wewe kila mahali upo. Nasubiri kuona aina ya kifo chako. Utakufa mdomo wazi au utakufa staili gani? Akaja akasema kwani wewe Mange Kimambi ni mwanaume? Why usijilinganishe na mmojawapo kati ya hao waliochambua wanavo kwamba kati ya hao unavyowachambua wenzio, unaweza sema wewe ni jinsia tofauti, kumbe wewe pia ni mtu kwamba kumbe mtu mwenyewe wewe shanga hazikai kiunoni, ukikohoa tu chupi inadondoka. Hebu jifunze kukaa kimya fala wewe, kinachokubeba wewe ni uchawi ulionao. Kinyume na hapo wewe ungelikuwa Unatusimamisha na magari yetu mitaa ya kitambaa cheupe, hadhi yako wewe ni ya kikahaba. Duh. Hapa mwingine pia akaja akasema Zari kiukweli anaonekana amepata kiboko yake. Hata mimi ningepaniki kuambiwa kwamba I am a fake designer wearing old B. Anasema kwamba being billionaire and wearing fake. Fantana kamsuza ise. Anasema kwamba kuandika huo waraka wa Diamond Platnumz anaonekana ako desperate, wako ako desperate sana. Which husband maybe in Fantana's voice. Are you married to high school boy? I live for this drama. Mwingine pia akaja akasema kwamba Watanzania wakimwanifollow hawezi hata kufika 2 million. Nakumbuka sana mwanzo wao. Anasema kwamba nakumbuka sana mwanzo wao. Leo hii anajifanya ndo kamtoa Diamond Platnumz. Aliyemtoa Diamond Platnumz ni Wema Sepetu, asijipe sifa ambazo sio zake. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nilimuelewa huyu dada Fantana alipomwambia Diamond Platnumz kuwa Big Tukinao anapenda kucontrol watu humo ndani, anataka yeye ndio awe yeye yani. Huyu akaja akasema hapo kwa kusema yeye ndo kamuintroduce Diamond Platnumz kwa East Africa, ye mwenyewe nilishangaa sana ise. Kwa picha na video zao tunazozionaga Insta, Zari anaonekana ndo anampenda sana Diamond Platnumz. Yani Zari ndo yuko obsessed na Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond Platnumz akaendaga South Africa na watoto anakuaga free na ile nyumba hadi anajiuliza bae wa Zari the Boss Lady yuko wapi kwani? All in all, Zari ni mzuri kuliko huyo Fantana, lakini kusema eti Zari ndo kamuintroduce Diamond Platnumz kwa East Africa, no. Huyo akaja akasema oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu bibi kapatiwa kuketi pale, ana deserve kuketi. Anasema kwamba kazoea kuwanyamazisha Watanzania na hiyo mitusi yake za hatujui English bla bla whatever. Sasa kamiti hao wanaojua haswa na kubeba vitu OG not ya fake fake life. Anasema Fantana kamweza kwelikweli, kamchamba na ile mitofu yake mahali ipo. Anasema kwamba I thought ni sisi tu pekee ndo tunaona hilo, kumbe dunia nzima. Anasema alafu Diamond Platnumz mwenyewe sasa anayeongelewa hata ana time na vibibi, anaenjoy mate ya mtoto mdogo mbichi Zuchu.